Asante sana ndugu yangu Costa Kaduma, asante sana ndugu yangu Shwaboy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana ndugu yangu Honest aka Mani Paki Yayo, basi na wewe pia kutoka Dar es Salaam. Asante sana Isa Kashindi kutoka huko Marekani, na wote basi ambao umeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, basi ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha ya kuungaunga. Dunia haijachoka kutushangaza na dunia haitachoka kutushangaza na dunia haitaacha pia vile vile basi kutushangaza kwa sababu binadamu wanapenda vurugu kwa asili, binadamu anapenda vurugu. Sasa ukirudi nyuma kidogo katika historia, nakumbuka mengi sana, lakini na mengi yananisikitisha na mengi yanashangaza, kwa sababu kwa nini watu bado wameendelea kuwa na mioyo migumu, kuwa na mioyo migumu. Na kifupi ni kwamba mnakumbuka tukio kubwa ambalo limetokea pia ndani ya wiki hii ambayo inaisha, ni mwanajeshi mmoja wa Marekani anayefahamika kwa jina la Aaron Bushnell. Aaron Bushnell amefanya tukio moja kubwa la kishujaa, lakini pia vile vile ni tukio ambalo huenda limewashangaza wengi kwa sababu sio ujasiri wa kawaida. Aaron Bushnell huyu mwanajeshi wa Marekani kabisa, mwanajeshi wao. Ndio maana tukazungumza siku moja kwamba wanajeshi wa Marekani hawawezi na hawataweza kupambana na jeshi la Urusi as long as Vladimirovich Putin, jasusi wa zamani wa KGB, yuko madarakani. Basi mwanajeshi, yani hakuna jeshi duniani lenye uwezo wa kupambana na jeshi la Vladimirovich Putin, jasusi wa zamani wa KGB yuko la Mashariki, kiboko huyu wa manyang'au wa makiboko ya mashoga shoga, kwa sababu mwanajeshi mmoja kwa Marekani huyu kwa jina la Aaron Bushnell alienda moja kwa moja kwenye ubalozi wa taifa la Israeli na kujimwagia mafuta. Hatujui ni mafuta petroli, hatujui ni mafuta taa, hatujui ni mafuta ya dizeli, lakini alionekana akajimwagia mafuta na mwisho wa siku basi akajipiga kiberiti kama njia mojawapo ya kuandamana ama kupinga kile ambacho Israeli nakifanya katika ukanda huko wa Gaza, Mashariki ya Kati. Alikuwa akizungumza mambo kadha wa kadha akidai ya kwamba inatosha sasa, tumechoka, hawezi kuvumilia kuona jeshi la Israeli linaendelea kuua watu wasiokuwa na hatia huko nchini Gaza. Hawezi kuvumilia na yuko tayari kushuhudia yeye kama mwanajeshi wa Marekani kuona basi Israeli ama jeshi la Marekani likiendelea kufanya uovu huo na ushetani huo. Bahati mbaya sana hakuweza kuishi kwa sababu walikuja wanajeshi pale kumsaidia, lakini hakuweza kuishi, aliaga dunia. Ni jasiri kwa upande wa kutoka ulimwengu wa Kiarabu, ni jasiri sana, lakini kuna wengine wanamuona kama vile ni mtu ambaye kidogo labda pengine huenda akili zake zimehama ama huenda tu hajapenda au amechoka tu kuona kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati, akaamua kujipiga kiberiti. Sio wa kwanza katika ulimwengu wa sasa, wako watu wengi sana duniani ambao baada ya kuchoka na mazingira fulani, baada ya kuchoka na hali fulani, waliamua na wao pia kujipiga kiberiti. Katika historia wako wengi sana, na Afrika pia tuna mtu mmoja nadhani ilikuwa wapo wengi. Kuna ule ambaye unakumbuka huko Zanzibar, hatujui ni ugonjwa wa akili, hatujui ni matatizo, yule alijitupa baharini, na kuna mwingine pia upande wa Afrika Magharibi, nadhani sababu ya hali ngumu ya maisha pia alijipiga kiberiti. Na bana, na miaka ya nyuma kidogo huko ilikuwa ni nadhani ni Mongolia kama sikosei, baadhi ya viongozi wa kidini pia, mmoja ya kiongozi wa kidini nadhani wa Kibuda huyo kama sikosei, pia alijipiga kiberiti. Wako watu wengi sana ambao wanajitoa uhai au pengine kujinyonga kwa sababu ya matatizo ya dunia ama matatizo kadha wa kadha, lakini kubwa kuliko basi katika njia moja hapo ya kuonyesha uzalendo na kuonyesha kwamba mtu amechoka na kile ambacho serikali ya Marekani na kifadhili Mashariki ya Kati, basi yeye aliamua kujipiga kiberiti mbele ya ubalozi wa Marekani, na ameandika historia kwa madai ya kwamba amechoka na hawezi kuenda kuvumilia kuona unyama ama unaoendelea Mashariki ya Kati, sababu wananchi ndo wanaoteseka Mashariki ya Kati. Lakini hilo lingine alikuwa mpinzani mkubwa wa Vladimirovich Putin, Alexis ama Alexander Navalny ambaye alifia gerezani huko Arctic. Basi mwili wake, wasema serikali ya Urusi ilikaa na mwili wake huo kwa kipindi cha siku 9. Ndipo baadaye mwili huo ukakabidhiwa kwa mama yake mzazi, mama yake Navalny.
Lakini pia aliyekuwa mwanasheria wa Navalny ambaye alikuwa akimtetea Navalny, naye pia alipata nafasi ya kukamatwa na kuwekwa ndani kwa siku kadhaa kabla hajaachiwa, na baadhi ya wanasheria wengine ambao walikuwa wakimtetea Navalny pia vile vile walikamatwa na kuwekwa ndani. Huyo ndio Vladimir Putin ambaye hataki utani kabisa na wapinzani, kwa sababu ana majukumu mengi ya kufanya, ana kazi kubwa ya kufanya, anaijenga Urusi ambayo hata vizazi vitatu, vizazi vinne, vizazi vitano basi viweze kumkumbuka Vladimir Putin, mtata huyo ambaye kifupi Urusi ni taifa la kidemokrasia, ila ni kwamba Vladimir Putin mwenyewe amegeuza Urusi kuwa taifa ambalo ni radical government, ambalo hali entertain ama halifuati misingi ya kidemokrasia ya Afrika Magharibi, ya Ulaya Magharibi, isipokuwa anajaribu kutengeneza demokrasia anayoifahamu yeye. Mwezi wa tatu tarehe 15 utafanyika uchaguzi mkuu nchini Urusi, na kwa taarifa zilizopo ni kwamba mpaka mwezi wa tatu huo tarehe 15 mpaka tarehe 18 ambapo ndio uchaguzi mkuu utakoma, hakuna mpinzani hata mmoja ndani ya Urusi ambaye pengine anaweza akagombana na Vladimir Putin. Mpinzani mwingine ambaye angetakiwa kusimama, lakini pia naye kwa bahati mbaya sana amezuiliwa kugombania dhidi ya Vladimir Putin. Na pia vile vile mpinzani mwingine ndio huyo marehemu Alexis Alexandra, ambapo utakumbuka pia mke wa marehemu Alexis Navalny ambaye kwa jina maarufu kama Yulia na mtoto wake jina maarufu kama Dasha walipata nafasi pia ya kwenda kuzungumza barani Ulaya na kumshtaki Vladimir Putin na kumtuhumu kwamba Putin amehusika pakubwa na mauaji ya mume wake huyo Navalny, ambaye alikuwa kuna kipindi ilisemekana kwamba amewekewa sumu, lakini baadaye akapona, na baadaye alivyotibiwa barani Ulaya basi alisafiri moja kwa moja kurudi Urusi kuendeleza harakati. Lakini ni hatari sana kwa mpinzani wa Vladimir Putin, ni hatari sana kwa mpinzani wa Vladimir Putin, na ni hatari pia vile vile kwa mkosoaji wa Vladimir Putin. Vladimir Putin ni mtu ambaye anawachukulia wapinzani wote kama ni vibaraka ambao wamekuwa wakitumika vibaya na wa magharibi ama na CIA. Hivyo mpinzani yoyote ambaye ameonekana kutumika vibaya na watu wa magharibi, basi kwa Vladimir Putin hakuna adhabu nyingine zaidi ya adhabu ya kifo. Wako wengi, zingine ni propaganda za magharibi, lakini zingine zina ukweli. Lakini huyo ndio Vladimir Putin ambaye hataki kabisa kuentertain mambo ya upinzani. Lakini afahamu kwamba Urusi ni taifa la kidemokrasia. Labda pengine Vladimir Putin anajaribu kufuta demokrasia ndani ya Urusi. Demokrasia ni uongo, demokrasia ni uchafu kwa baadhi ya tafasiri, demokrasia haina maana, demokrasia wakati mwingine inatumika kama vile it's just a waste of time, kama alivyozungumza Adolf Hitler na Benito Mussolini kwamba demokrasia ni uongo, demokrasia haina ukweli wowote, ni mbinu tu ambao wanaitumia watu wa magharibi ili kuweza kutawala fikra za watu ama ili kuweza kutawala mataifa mengine na ili kuweza kupachika vibaraka kupitia demokrasia. Umoja wa Ulaya na Marekani wameweza kupachika vibaraka katika mataifa mengi sana barani ya Afrika kupitia demokrasia, na demokrasia hiyo Urusi haina nafasi. Sasa sijajua tarehe 15 mwezi wa tatu watapiga kura za ndio mzee, kwa sababu kama Vladimir Putin hana mpinzani yoyote yule, maana ni kwamba watu watapiga kura za ndio mzee, ndio mzee, ndio mzee, hudumu Vladimir Putin, hudumu Vladimir Putin. Hata hivyo, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya Vladimir Putin anapaswa kupongezwa, lakini pia vile vile Vladimir Putin, kumbuka, sio malaika, ni binadamu ambaye ana mapungufu yake, lakini pia cha msingi ni kwamba yeye ni mzalendo ambaye ametanguliza taifa la Urusi mbele, hana muda tena wa kupoteza, amejifunza kupitia historia, anafahamu akicheza tu na nyani basi atavuna mabua. Akicheza tu na nyani basi huenda Vladimir Putin akavuna basi mabua. Hana huruma hata chembe, hana entertainment, hana mchezo mchezo. Mtu yoyote ambaye ataonekana wazi kabisa anasaidiwa ama anatumika vibaya na watu wa magharibi angali yuko Urusi, basi hiyo inakuwa ni halali yake, hiyo inakuwa ni halali yake. Lakini jambo lingine la msingi, Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara kwa kuingiza Ukraine vitani, kwa sababu wakati mwingine pia mwezi wa tatu mpaka mwezi wa tano mwaka 2022 Volodymyr Zelensky alikuwa na nafasi kubwa sana ya kuzungumza na Vladimir Putin na kuyamaliza na kuzuia vita ambavyo vinaendelea mpaka sasa huko nchini Ukraine. Lakini kifupi ni kwamba Zelensky amekwazika sana, ameuzika sana kwa madai ya kwamba Umoja wa Ulaya na Marekani wamepunguza misaada nchini Ukraine kwa 60%. Imepungua misaada kwa 60%, na hii imepelekea baadhi ya miji muhimu kuchukuliwa ama kunyakuliwa na Vladimir Putin. Mji wa Avdiivka na umeshaenda, na mji wa Krinki umeshaenda, na vijiji vingine vimeendelea kwenda. Lakini Zelensky amewalaumu sana Umoja wa Ulaya. Tujajua ni kwa nini hapa katikati, kwa sababu waliahidi mambo mengi sana, waliahidi kumsaidia Zelensky kwa hali na mali, waliahidi kwamba lazima Zelensky ashinde nini, Zelensky ashinde vita dhidi ya Vladimir Putin. Waliahidi kupeleka ndege, waliahidi kupeleka wanajeshi, waliahidi kupeleka expertise mbalimbali, waliahidi kupeleka kumsaidia Volodymyr Zelensky, lakini mwisho wa siku imekuwa tofauti na Zelensky mpaka sasa. Ana mbwela mbwela, wanakaa vikao wazungu, maneno mengi, ahadi nyingi, lakini hawatekelezi hata moja, na kama watekeleza, wanatekeleza kwa kuchelewa. Mwisho wa siku inasababisha Volodymyr Zelensky kukwama ama kufeli katika operation, katika mchakato wake wa kuweza kurudisha basi majimbo yake. Hivi majuzi amejaribu kuvuka mto Dnipro, lakini utakumbuka mwaka jana nadhani vikosi vya Urusi vilijiondoa ukanda wa Dnipro, vikaja upande wa Kherson, lakini juzi hivi Zelensky amejaribu sana, vikosi vyake vimejaribu sana kuvuka mto Dnipro kuingia ng'ambo ya Kherson kwenda kupeleka ama kwenda kupeleka jalamba, lakini mwisho wa siku vikosi vitiifu vya Vladimir Putin vilifanikiwa kuwazuia, lakini bado Zelensky hajachoka, anaamini ya kwamba huenda akashinda. Hata hivyo, kwenye mkutano mkubwa uliofanyika mjini Munich, Umoja wa Ulaya na Marekani walikubaliana ya kwamba hata iweje, hata wafanyeje, afe kipa afe beki, wamesimama kidete kwamba safari hii hawataacha, watamsaidia Volodymyr Zelensky kwa vyovyote iwezekanavyo kuhakikisha kwamba Zelensky anashinda vita dhidi ya Urusi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba vita hivi ni vya muda mrefu zaidi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Vladimir Putin pia amewahimiza wa maafisa wake, amehimiza wote wanaohusika na utengenezaji wa silaha waongeze spidi, na pia vile vile Vladimir Putin ameendelea kufanya mobilization ya kuongeza vikosi zaidi, kwa sababu bado nyama ni mbichi, bado mambo ni magumu. Vita hivi kwa vile kutokana na mkutano waliokaa Umoja wa Ulaya, maana ni kwamba vita kati ya Urusi na Ukraine basi ni vita vya muda mrefu mpaka sasa. Huyo ndo Vladimir Putin ambaye pia anatuhumiwa sana kwa mauaji ya wapinzani wake. Wa Magharibi wanamtuhumu sana kwa mauaji ya wapinzani wake kwamba Vladimir Putin ameua sana wapinzani wake, lakini Vladimir Putin anawatuhumu wapinzani wake kana kwamba hao wapinzani ni vibaraka wa Magharibi, wamekuwa wakitumika vibaya na mataifa kama Marekani na Umoja wa Ulaya kuhujumu Urusi. Hata hivyo, Vladimir Putin ataendelea kuwa kiongozi mpaka mwaka 2030 na pia ataendelea kuwa kiongozi mpaka mwaka 2034 kwa baadhi ya taarifa. Lakini kama nilivyozungumza juzi kwamba Vladimir Putin amefika katika kiwango cha juu kabisa cha uongozi. Amefika kwenye kiwango cha juu kabisa cha uongozi, maana yake ni kwamba ana miaka 5 tu ya kuendelea kubaki madarakani, vinginevyo basi huenda yakatokea ambayo hayatakuwa mazuri sana. Ameifanyia makubwa Urusi, anaifanyia makubwa Urusi, lakini mpaka kwa sasa amefika katika kiwango cha juu kabisa cha uongozi. Amefanya mambo makubwa kabisa ambayo dunia haiwezi kusahau, haiwezi kumsahau Vladimir Putin. Hata Warusi wenyewe pia hawezi kumsahau Vladimir Putin kwa mchango mkubwa ambao ameufanya katika kuilinda Urusi na kuifanya Urusi iwe taifa kubwa lenye nguvu duniani, taifa ambalo linaogopeka na linaogopwa, lakini pia vile vile taifa ambalo limejitahidi kutoa misaada kwa mataifa mbalimbali duniani ili kuepuka na unyonyaji wa Magharibi. Hata hivyo, Umoja wa Ulaya baada ya kifo cha Navalny Alexis umeongeza vikwazo vingine kwa awamu ya 13. Urusi imewekewa vikwazo 500. Vikwazo 500 mpaka sasa. Umoja wa Ulaya na Marekani, kumbuka Marekani na Umoja wa Ulaya wamewahi kupambana na Urusi kwa kipindi cha miaka 70 mpaka walifanikiwa kupenyeza na kumpachika kibaraka ambaye ni Boris Yeltsin Huyu ndio aliyetamatisha ama aliyehitimisha utawala wa Kisovieti mwaka 1991. Kwa hiyo maana ni kwamba Zelensky anatakiwa pambane. Tumesikia taarifa pia za ndugu yetu Emmanuel Macron kwamba Umoja wa Ulaya unatakiwa upeleke vikosi ndani ya Ukraine, watake wasitake, vinginevyo basi ni kipigo cha mbwa koko, kipigo cha mbwa